Rais Samia anawaambia wakulima na wafugaji washikane mikono, hapo ndio mwisho wa migogoro ya ardhi. Sisi tunajua kushikana mikono hakutatatua migogoro ya ardhi iliyojaa kila mahali katika nchi hii. Kila mahali tulipopita, huu ni mkoa wetu wa sita, kila mahali tulipopita wananchi wanalia kutokana na migogoro ya ardhi. Na migogoro ya ardhi hii inatokana na jinsi Chama cha Mapinduzi, dhana potofu iliyobebwa na Chama cha Mapinduzi kwamba sasa hivi ardhi ni mtaji na wao wanajimilikisha ardhi, wanauza ardhi kwa wawekezaji. Hawajui kwamba ardhi inatakiwa imnufaishe mwananchi na sio mtu mwingine. Ardhi hii kubwa tuliyokuwa nayo yenye neema nyingi, kwanza inatakiwa imnufaishe mwananchi wa Tanzania na sio mtu mwingine. Ardhi itumike kwa ajili ya jamii ya Tanzania na sio kitu kingine. Ardhi isigeuzwe biashara. Kila mwekezaji anayegonga hodi anakatiwa kipande, kila mtu mwenye fedha anakatiwa kipande. Wao wametumia mfumo wa kurasimisha ardhi ili wajinufaishe wao, familia zao na chama chao. Tunatakiwa tuilinde ardhi hii. Ardhi ni roho ya nchi. Ardhi ni eneo muhimu sana katika nchi yetu na haitakiwi kuchezea chezea. Sisi ACT Wazalendo tunamkumbusha Rais Samia kwamba ili tuondoe migogoro ya ardhi, tunatakiwa kwanza tuone ardhi ni haki ya mwananchi. Ardhi hii irasimishwe, iwekwe kwenye utaratibu, tuwe na mipango thabiti ya matumizi ya ardhi katika maeneo yetu, na hii mipango iwekwe na itekelezwe, na mtu wa kwanza anayekuwa na haki ya kufaidika na ardhi ya Tanzania awe ni Mtanzania mwenyewe. CCM waache udalali wa ardhi ya Watanzania. Tunafahamu jinsi ambavyo sheria yetu inampa rais mamlaka makubwa sana juu ya ardhi. Anaweza akatumia anavyotaka, anaweza kumpa mtu anayetaka na wakati anaotaka, na akamwondoa mtu yoyote eneo lolote wakati wowote. Sisi tunasema sheria hii haimfaidishi Mtanzania. Tunataka mamlaka ya kugawa na kutoa ardhi yarudishwe kwenye Bunge la Tanzania. Tunataka mamlaka ya kutumia ardhi yapelekwe kwenye mikutano ya vijiji. Tunajua kwa namna za serikali za mitaa tuliyoko sasa, viongozi wamejimilikisha, wamepora haki ya mikutano mikuu ya vijiji ya kupitisha matumizi ya ardhi kwenye mikutano mikuu, kupitisha wawekezaji, kupitisha jinsi gani wanavyotaka ardhi yao itumike. Wao viongozi wa serikali za mitaa wamejigeuza ndio mikutano mikuu ya vijiji, wamejigeuza madalali wa ardhi, wamejigeuza wao ndio wanajua bei ya ardhi na wao ndio wanajua ardhi bora iko wapi, wakawauzia wawekezaji au wakajimilikishe wao na familia zao.